Ninawasalimu wapenzi watazamaji wangwana wa hichi kituo cha Kenyan Media popote mlipo, hamjambo. Karibu niwachanganulie yale ambayo yametendeka. Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais ameweza kumanage kumfukuza Rais William Ruto kutoka maeneo ya Emurua Dikirr, mahala ambapo uchaguzi mdogo ukipenda by election itaandaliwa tarehe 14 mwezi huu wa tano, na kivumbi kikali ni kati ya Vincent Rotich wa chama cha DCP chake Rigathi Gachagua ambaye anaonekana kwamba anapendwa na wengi, na Dollar Line wa chama cha UDA. Kusema ukweli, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, jinsi ambavyo mambo yalivyo kwa ground, William Ruto asipo manipulate kura upande wa Emurua Dikirr, Rigathi Gachagua is going to win this, kwa sababu jinsi ambavyo wananchi wanazungumza kutoka Emurua Dikirr hautaamini.
Tuko DCP. Wapi kura DCP, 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 DCP? Kole hii ama ya kainetab kandoindet kisil murenik ine kochei komie. Unajua kwamba leo tuko na wageni wengi akiongozwa na Mheshimiwa Masikonde. Wapi nduru Masikonde, Masikonde, Masikonde? Wapi shangwe na vigelegele? Vincent, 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 Vincent.
Na nataka niulize rais, you still remain as my beloved president. But the question remains, why is your name at the by-election of Emurua Dikirr? Who are these cartels have been masquerading here in Narok, especially Emurua Dikirr? What are they interested in Emurua Dikirr? I wonder why. Johana Ng'eno fed us in the leadership of the opposition. It is only that in the recent past, you lured Johana to the UDA. And I respect him because he was our leader. But now, we are minus Johana. In which hands are we safe? Kama sio DCP. Nataka usikize ground vizuri, hata kama wewe hutaki chama cha DCP, nataka rais asikize ground vizuri. Kwa nini tumetoka UDA tuko kwa DCP?
Wewe ni plumber ndugu yangu. Nataka niambie watu wanakampenia yeye. Kuliko uzungushe yeye hapa, hakuna kazi ya plumbing hapa. Enda uandikwe State House bana, uandikwe wenye kufanya plumbing ya State House wewe. Wewe kwenda kabisa. Unaona? Amua kanyoni, nitakaa na nyinyi hapa siku ngapi? Nitaishi area hii. Kiakasa? Kiakasa asubuhi iwe. Lakini Mosoni kuna nyani walikuwa hapa, sijui wanajifanya kuwa goons kidogo kidogo, pepesi kidogo kidogo. Lakini nikasikia wakakimbizwa, wakaenda bure. Nataka niambie vijana, usitumike bwana. Msitumike pesa ya kidogo. Hao watu wakiamua watawanyorosha. Ni vile tu hakuna haja, si ndio? Shika hiyo pesa, enda nunulia watoto, hata usinunulie watoto yako pesa chafu kama hiyo. Anane? So niko na nyinyi kutoka hapa, hakuna kura itaibiwa cha Mungu. Mtaibiwa kura nyinyi? Mtaibiwa kura? Mtanunuliwa? Mtanunuliwa? Huyu tuliambia ukinunuliwa, mimi nilikuwa bandit, nitakuwa kwako ya kwanza. Ama namna gani? Awase? Awase? Nitakuwa kwake bila kuambia nyinyi. Huyu akinunuliwa nitakuwa nikimonitor yeye. Lakini huyu kuja kuchunguza, kumbe ni hatari kuliko mimi. Mimi nikaona hata nitanunuliwa kuliko yeye. Eh?
So pick up vitu. Nyinyi mu maintain amani, tutakuwa na nyinyi, Riggy G kuna nyinyi. Nani wanapenda Riggy G? Nani wanapenda Riggy G? Harambee! Asante sana.
Just imagine mpenzi mtazamaji, chama hichi chake Rigathi Gachagua cha DCP ni chama ambacho kiko na mwaka mmoja, hakijaweza kumaliza miaka mingi zaidi ya mitatu jinsi ambavyo UDA yake William Ruto imeweza kumaliza, ila inapeleka chama cha UDA cha serikali mbio sana. I'm telling you for the fact. Hii hasira ambayo unaona kutoka Emurua Dikirr ni hasira ambayo inaonyesha jinsi ambavyo wananchi wanachukulia serikali pale mashinani. Na wacha tu niweze kukupea historia kwa kiduchu. Don't take this DCP candidate Vincent Rotich for granted. Vincent Rotich, before he relocated to DCP, he was the chief agent for Dollar Line of UDA. But jinsi ambavyo serikali iliweza kuiba kura upande wa Emurua Dikirr kipindi cha bae, yani kipindi cha uchaguzi wa chama kutafuta yule ambaye atakuja kupeperusha bendera ya chama. UDA haikuwa inataka kijana mwenye alikuwa anaitwa Blue, wakampea Dollar Line kwa sababu Blue hakukuwa anataka mashamba yaendelee kuibwa. Lakini sasa this Vincent Rotich once a time alikuwa chief, na mnaelewa jinsi ambavyo machief wako na mizizi kwa ground pale Emurua Dikirr. And also once a time this Vincent Rotich was an MCA, na mnaelewa MCA pale kwa ground, wao ndio wanasikiza ground jinsi ambavyo inasema. Vincent Rotich akaona kwamba huyu mtu ambaye UDA imeweza kuchagua apeperushe bendera ya chama cha UDA kwa ground, wananchi wamtaki, akaingia DCP akapewa tiketi. Wanakimbizana mbio upande wa Emurua Dikirr. Na wacha nikwambie, the way Johana Ng'eno alikuwa so courageous na kuwatetea watu wa Emurua Dikirr is the way Vincent Rotich wa chama cha DCP upande wa Emurua Dikirr yuko courageous na kuwatetea watu wa Emurua Dikirr.
Watu wameuawa. Mimi nitasimama na nyinyi, nitakuwa mtetezi wenu. Nimetoa mawakili 10 ya kusaidia jamii yenu kwenda kotini kutafuta haki yenu. Marehemu Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa karibu. Nataka niseme pole, na ninauliza uchunguzi ufanywe haraka tujue ni nini ilimuua Johana Ng'eno. Johana Ng'eno alikuwa mtetezi wa jamii, alikuwa kiongozi shupavu. Nataka kusema pole kwa jamii, na nikipata nafasi nitakuja kupiga pole kwa mamake. Watu wa jamii, nafasi mtafute kiongozi mwingine kama Ng'eno. Ni kijana shujaa, Usiwe uoga, atapigania jamii yenu. Naomba muunge mkono tafadhali. Naomba jamii hii kijana mpatie kura yenu yote, akuwe mtetezi wenu kama watu ya Dikirr, na pia atetee jamii yote ya Kipsigis vile marehemu Ng'eno alikuwa anafanya. Mimi nawapenda sana, nitakuja kutembea.
Karibu kwetu.
Mnipangie vizuri nikuje nitembee, na mniwekee mursik nikuje nikunywe. Sana watu wangu, asanteni sana. Kongoi, kongoi, kongoi.
Kindly, kama unanipata kwa mara ya kwanza, hakikisha kwamba una subscribe na una like video. Ukilike video, mpenzi mtazamaji, automatically unakubali kazi yangu, na ukilike video kwa wingi, mkilike video kwa wingi, at least inakuwa suggested kuelekea kwa watu wengi. Kwa hivyo ninaomba muendelee kunitazama na muendelee kulike na muendelee kusubscribe. Hivyo ndivyo hata mimi ninaweza nikapata kasabuni. Karibu tusonge mbele. This man Rigathi Gachagua mwenye walisema kwamba atasahaulika chini ya wiki 2 is going to teach President Ruto good politics. You know, President Ruto is assuming that Emurua Dikirr ni ngome yake, wananchi watampea. He is assuming that wananchi watampea, ile ni ngome yake. But what he doesn't know is wananchi wameshatoka kwa hiyo primitive, wamekwisha toka kwa hiyo primitive politics za kusema kwamba wewe ni mtu wetu tutakuchagua. Wametoka kwa hayo. Wananchi sasa hivi wanataka sera. And this man Rigathi Gachagua ametoka kupendwa na wananchi. Kwa nini? Wananchi wamegundua the only reason yenye ilifanya President Ruto akamuondoa madarakani kama deputy president ni kwa sababu anazungumza ukweli, ni kwa sababu anatetea wananchi. And umeweza kusikia jinsi ambavyo Mheshimiwa Riggy G anazungumza, anasema kwamba is going to make sure if the Emurua Dikirr elects the DCP candidate Vincent Rotich, is going to make sure that Vincent Rotich anawatetea watu Emurua Dikirr. Mashamba hayataibwa, watu hawatakimbizwa kutoka makwao. The way upande wa Emurua Dikirr mashamba ya Ang'ata Barikoi yanaibwa. Asante sana Madam Jane Ndung'u, umeweza kutulipia wifi. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki. Na ukiona hasira ambayo inatoka kwa ground, hii inaashiria kwamba wananchi wameweza kuchoka na utawala wa Mheshimiwa Ruto. Unajua, nimeona mama mwingine akisema, unajua aje, hizi kura President Ruto hataiba za Emurua Dikirr, hawezi akaiba. Mochore, ukisikia watu wetu wa Kipsigis, the Kalenjin people wakisema machore, hiyo ni kumaanisha hataiba. Niliwaeleza kwamba mimi nimeishi upande wa Kericho, I understand this language. Mochore hawezi akaiba. Wao wamesema kwamba wataenda kulinda hizi kura. Niliona mkaka baba mwingine akisema, unajua aje, hawezi akakubali ama wawezi wakakubali tena wamrudishe William Ruto eti kwa sababu ni mtu wa Gutit au ni mtu wao. Wamesema kwamba ni heri hata wachague Mluya au Mkisii kuliko kurudisha William Ruto madarakani. Na ukiona wananchi wanazungumza hivi, jua kwamba serikali hii imeweza kuwachosha wananchi. Rigathi Gachagua has managed to overthrow President Ruto from Emurua Dikirr.
DCP! Haya Vincent. Sikiza ground.
Kimeche nye ile tano tena raundi ni kemeche keker akine macho kwa macho. This time mapakakta nye chokilen ati kibo kutit saa ngapi? Kimeche keker kong'eteke ng'weny akai barak the president. Kaikai ngot komach kolya kecheng akot ata konyone ole Murkorindet kimuchi kebirchi tano tena. Not a must, ma lazima konye. Anan une anye? Imuch konyo Murkorindet ak kikochi nebunu Ukenya oli ak kikochi bora ko Mkenya. Kosir kele iba gaa.
Kuraisiechu anan kichore. Tot kechore iman boisiek ak murenik chu mengechen. Tot kechor kuraisiechu. Kichore ra. Kot kechor ine ongeu en Dikirr mami kiy nekibo ngot kechorenech kura. Vincent, matin kechoren echek. Matin kechorenech nebo ma. Makemwoe kit nekimuwech en koroni ak kelenchech ile lole risasiat. Kot komoche kobarech kobarech tugul safarit agenge ak inye.
This man Rigathi Gachagua is going to decide who will win. Maybe the seat of member of parliament, senatorial seat, kiti cha gavana, cha MCA come 2027. It will be between Rigathi Gachagua and William Ruto. Na unajua sasa hivi kitu ambacho nimeweza kugundua, mimi simkampeni Rigathi Gachagua, wala simpigi kampeni, wala simsifu, ila mugala muue, lakini haki yake umpe. This man Rigathi Gachagua, Wakenya wamekuja kugundua kwamba hakukuwa na makosa. The only reason aliweza kuondolewa madarakani na President Ruto, alikuwa anamwambia President Ruto ukweli. Hapa umekosea, hapa umekosea, hapa tufanyie wananchi kazi ile ambayo tuliweza kuahidi kipindi cha kampeni. Rigathi Gachagua told the president to listen to the ground. Ila kina Kimani Ichung'wah wakaambia William Ruto kwamba huyu atakuja kukuchallenge. Kitu kilioko, ondoa yeye madarakani, atasahaulika within 2 weeks. Rigathi Gachagua yeye akasema kwamba hajutii kuondolewa madarakani, wamempea nafasi sasa kupanga siasa. And this is what now he is doing. Imagine this is Emurua Dikirr, ngome yake William Ruto. Rigathi Gachagua anamkimbiza William Ruto kama mwizi. What about Mount Kenya? What about Mount Kenya? Mimi ninaomba sana uchaguzi wao huu wa Emurua Dikirr, wananchi wachunge wasiibe kura, ndio siasa sasa zitambe. Rigathi Gachagua akishinda, basi that will be the end of President Ruto in Rift Valley. See you in the next video. I don't know what is your take, but according to the information from the ground in Emurua Dikirr, jinsi ambavyo sauti ya wananchi inasikika, ground imebadilika. Asante sana.